Operation Baba, waliojifungua kwa operation, ninafunika hivyo vidonda kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia damu inenayo mema, roho ya uzima ikae katikati yao. Baba, asubuhi ya leo, siku ya Jumatano, wapo watu wengi ambao wanakwenda kwenye maofisi kwa appointment mbalimbali. Ninawasogeza mbele za uso wako, waende na kibali chako e Bwana, wakauone utukufu wako, ukafungue malango siku hii ya leo ikawe ya baraka. Yoyote anayesikia sauti hii popote alipo, Baba, ninamuombea kwa damu yako ya thamani, ikawe siku ya baraka, ukafungue maisha yake, ukafungue malango katika maisha yake, ukanyeshe mvua ya baraka na mvua ya neema. Ninawaombea hawa ambao wana makesi, ambao wanakwenda mahakamani, wengine wana migogoro kazini, wengine wana migogoro mahali pao pa makazi, na leo wanaenda kwenye mahakama. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Nawaombea majaji na mahakimu, ninakusihi haki yako ikatendeke e Bwana, ukasimame na shauri lako likasimame juu yao. Uwahurumie wale walioonewa, uwahurumie wale waliodhulumiwa, uwahurumie wale ambao wamesingiziwa na wala hawana majibu ya kutosha katika yale wanayohukumiwa kwayo. Baba, ninaomba usimame peke yako, uliyemtetea Paulo ukamtetea Petro, ninakushukuru maana utamtetea na mtoto wako asubuhi ya leo. Ninawaombea hawa ambao wako magereza na asubuhi ya leo wataletwa mahakamani. Mungu uliye hai, urehemu e Bwana, usamehe, usimame ukawatetee watoto wako, mfalme wa amani. Hata wale waliotenda dhambi stahilio mauti, Bwana, kwako kuna rehema, maana kwako kama kungalikuwa hakuna msamaha, basi ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha wa dhambi, ili upate kuogopa Bwana. Na umelituma kanisa na mamlaka, ukisema wowote mnaoondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mnaowafungia wamefungiwa. Nasi tunasimama kwa mamlaka ya kanisa na kwa nguvu ya neno lako e Bwana, kama ulivyomwambia yule aliyepooza miaka 38, maana ukamwambia umesamehewa dhambi, jitwishe godoro lako uondoke, maana dhambi ilimfunga kwa miaka mingi. Hata hawa waliofungwa na dhambi e Bwana, kwa mamlaka ya kichungaji na kwa mamlaka ya kikuhani, ninawatangazia hivi leo msamaha wa dhambi zao. Bwana, urehemu watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu, uwatetee watu wako e Bwana, usifunike mahakama zote kwa haki yako na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana. Na waombea mahakimu, majaji, maadvocate, haki yako e Bwana ikasimame, uwarehemu watu wako, urekebishe mioyo yao, ugeuze nia zao ndani yao, wakutane na uso wako e Bwana, nguvu zako za kimbingu zikae katikati yao. Wabariki watoto wako katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Seme na mioyo yetu, ulitume neno lako lisikurudie bure. Ulibariki neno lako na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Twatembea nuruni mwake Yesu we. Mimi natembea nuruni mwake. Oh, oh, natembea nuruni mwake Yesu we. Mimi natembea, oh, oh, natembea. Mimi natembea, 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 natembea. We are marching in the light of God. Oh, we are marching in the light of God. Oh, we are marching in the light of God. Say we are marching, we are marching, we are marching. We are marching, we are marching, we are marching. Oh, oh. Nione ukipiga makofi ya juu. Wa, wa, wa. Juu sana, juu sana, juu sana. Hallelujah. Oh, oh, oh. Hey, oh, oh, oh. Say we are marching, we are marching.
We are marching. Say we are marching. We are marching. We are marching. Oh.
Amen. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing. Na asanteni ninyi ambao kwa neema ya Mungu mmeweza kufika, lakini na wale wanaotusikia mahali mahali duniani, nguvu ya Mungu ipate kuwahudumia asubuhi ya leo. Na ninawakaribisha wote kabisa katika masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nipende kutangaza bado pana kitabu pale nje kilichoandikwa na dada yetu Janet Kisiombe, mshiriki wa ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni Marekani kwa njia ya YouTube, na title ya kitabu kinaitwa Bless Me Indeed, ni maombi ya Yabesi, na unaweza ukapata nakala yako pale mlango wa kanisa, lakini pia kinapatikana online dunia nzima, Bless Me Indeed, na mwandishi ni Janet Kisiombe kutoka Marekani. Nitumie fursa hii tena kuomba tafadhali ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 17. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 17. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri ya watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko walikoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme. Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enenda mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia Elisha, ole wangu, ole wetu, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana akamfungua macho yake Yule mtumishi naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Tafadhali soma pamoja nami andiko la pili katika Zaburi ya 118 mstari wa 13. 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 Biblia inasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Unapenda kusema na ulimwengu waziwazi. Useme nasi, useme na watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu, na useme na mioyo yetu, utufunue waziwazi, akili zetu zipate kufunguliwa, tukujue we Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma katika maisha yetu. Basi useme na kanisa lako waziwazi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen. Tumpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Na asubuhi hii tunaendelea mbele katika somo letu lenye neema kubwa, chini ya kichwa neno kuu nalotuongoza ni neno kuu katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c, na Biblia inasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na theology katika religious economy, katika mambo ya personality development, lakini sasa katika mchepuo muhimu wa kanuni ya P3 katika maisha ya mwanadamu. Na tumeangalia juu ya P3. Katika P ya kwanza ni promise, ahadi. P ya pili ni problem, matatizo au shida, na P ya tatu ni provision, na ambayo ni uwezo, uweza na uwezeshaji ambao Mungu anamwezesha mwanadamu. Na hapa nazungumza juu ya divine provision. Mabibi na mabwana, tunaangalia asubuhi ya leo kichwa kinachosema nguvu ya P ya tatu, nguvu ya P ya tatu na maisha yako. Nguvu ya P ya tatu na maisha yako. Divine provision and your life. Nguvu ya P ya tatu na maisha yako. Na hapa tunaangalia juu ya Elisha. Biblia inasema Elisha nabii katika kutoa unabii, siku moja alipokuwa akitoa unabii na kufanya huduma ya kinabii, mfalme wa Sham alikuwa akipigana na Israeli mara kadha wa kadha. Na kila mara Elisha alifunuliwa, akamwambia mfalme wa Sham, akamwambia mfalme wa Israeli, majeshi ya maadui yako upande huu, msipite hapa, pitieni hapa. Kituo cha Washami kiko upande huu, waviziao wako upande huu. Sasa mfalme wa Shamu akafikiri kama kuna mtu ambaye kimsingi yuko kwenye jeshi la Washami kama mamluki na anatoa ripoti kwenye jeshi la Waisraeli. Kwa hiyo akainuka akawaambia wanajeshi wake, mtaniambia bila shaka ni nani ambaye yuko kinyume chetu kiasi ambacho kila tunachokipanga kinajulikana kwenye jeshi la maadui. Nani ambaye ni mhaini katikati yetu? Wale wanajeshi wakamwambia mfalme wa Shamu, mambo unayoongea chumbani kwako Elisha anayaelewa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ni nabii katika taifa la Israeli na jina lake ni Elisha, na yeye kila unachoongea anakisikia, na mara zote ameenda kuhakikisha ya kwamba anamwambia huyo mfalme wa Israeli. Kwa hiyo hakuna neno la siri ambalo Elisha halijui. Mfalme wa Shamu akakasirika, Akamwambia, akaandaa majeshi. Kwanza akamwambia mtafuteni alipo, akaambiwa yupo Dothani. Alipoambiwa yuko Dothani, akasema basi tafuteni majeshi kama mwezavyo haraka sana kwa ajili ya huyo bwana na tumshikilie. Na Biblia ninayosoma inaniambia majeshi yakaandaliwa, yakaenda yakauzingira mji wa Dothani. Na alfajiri na mapema mtumishi wa Elisha aliyekuwa anaitwa Gehazi akafungua mlango, anatoka nje. Alipokuwa anatoka tu anagundua kwamba wamezingirwa. Akapiga yowe akasema, ole wetu bwana wangu, maana tazama tumezingirwa na tumekuwa wafu, hatuwezi kuishi tena. Anapiga yowe. Elisha akamwambia, tafadhali ingia ndani, usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Oh, tungempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Hapa huyo nabii, huyo Gehazi hakuelewa, lakini Biblia ninayosoma inaniambia alipokuwa anaona mashaka na ana mahangaiko, ana pressure, ana msukumo wa woga, ana wasiwasi kwenye maisha yake, Biblia inasema Mungu akamwambia Elisha, akamuomba Mungu akamwambia, e Bwana, mfungue macho yake ili apate kuona yale ambayo umetuzingira. Na ghafla macho ya Gehazi yakafunguliwa, akaona ya kwamba kile kilima mahali walikokuwa Elisha na yeye pamezingirwa na magari ya moto na farasi za moto na jeshi kubwa la malaika limewazingira. Gehazi akaingia ndani, akatengeneza chai ya tangawizi na mchaichai, akapata nafasi ya kunywa chai na kufungua kinywa asubuhi. Ungeinua mkono wako kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Haleluya. Nachotaka kuzungumza hapa, nazungumza nguvu ya P ya tatu, divine provision na maisha ya mtu au maisha yako, ya kwamba kuna vitu ambavyo kama haujaviona unaweza ukapata mashaka. Unaweza kuwa pamoja nami katika mawazo haya ya kwamba Gehazi alikuwa kwenye kilima ambacho pana divine provision ambayo yeye mwenyewe hakuwahi kuiona, na kwa vile hakuiona alipata pressure, aliishi kwenye msongo wa mawazo, alikuwa anapiga yowe akisema ole wetu, maana tumekwisha kufa tayari. Lakini hakuwahi kujua kwa sababu macho yake hayakufunguka akaona vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yake. Kuna watu wana pressure hapa, wana pressure, wana mahangaiko, wana msongo wa mawazo, si kwa sababu nyingine yote, macho yao ya ndani hawajafunguka wakaona divine provision. Lakini kuna kitu cha kujifunza hapa kikubwa sana ambacho ningekuomba Mungu akusaidie uweze kujua ya kwamba the same day, the same place, the same year, the same hour, hapo hapo kwenye masaa yale yale, siku ile ile, huyu alikuwa Elia na Elisha na Gehazi wako pamoja. Huyu ana ufunuo wa divine provision, ana relax. Huyu hana ufunuo wa divine provision, ana mahangaiko. The same place, kwenye mlima ule ule, watu wana maono tofauti. Yaani huyu anaona kivingine na huyu anaona kivingine. Wako wameamkia kitanda kimoja, wameamkia nyumba moja, wako kwenye kilima kimoja, wako pale pale. Huyu ana relax, huyu anataabika. Hivi tunaelewana sawa sawa jamani? Elisha ana relax, Gehazi anataabika. Kwa nini? Elisha amefahamu juu ya divine provision, yuko kwenye P ya tatu, na Gehazi yuko kwenye P ya pili kwa sababu ya kutokuona P ya tatu. Na wakati mwingine P ya tatu is there, lakini macho hayajafunguliwa kuona. Ninakuombea Mungu ayafungue macho yako uone yale ambayo Jehova amekutendea na yale ambayo Bwana amekusudia kwenye maisha yako. Shida ni uwezo wa kuona. Na ndio maana nataka niwaambie hata wanandoa asubuhi ya leo, mmeamkia kitanda kimoja lakini uoni ni tofauti. Namna ambavyo baba anaona ni tofauti na mama anavyoona. Na usije ukahangaika kulaumu. Saizi unaanza kuwaza juu ya fursa mbalimbali, unafikiri juu ya ada, unahangaika haukulala. Mwenzako ndio anakoroma vibaya mno, yani ndio amepata usingizi mzuri kuliko. Kwa nini? Namna mnavyoona na namna mnavyotazama ni vitu viwili tofauti. Hata kwenye jumuiya kama hii ya organization, hata kwenye nchi, Hata kwenye baraza, namna ambavyo unaona maono ya watu yanatofautiana. Yaani hapo hakuna kulaumiana, maono ya watu yanatofautiana. Na Elisha anaona kingine na Gehazi anaona kingine. Lakini ghafla alipoguswa macho yake akapata kuona, na yeye akaingia ndani akatengeneza chai ya mtangawizi, akauliza baraza gani ina vitumbua vizuri asubuhi ya leo. Aliamka akiwa na pressure, ghafla divine provision imeondoa shida kwenye maisha. My God, my Lord. Na mimi ninakusihi asubuhi ya leo, hata kama uliamka kama Gehazi. Unajua kuna watu wameamka wamekuja hapa kama Gehazi, wana madeni, wana mahangaiko, wana misiba, wana listi ya hasara, wana mambo mengi. Umeamka kama Gehazi, acha niwe Elisha wako asubuhi ya leo. Mungu akupe nafasi ya kuona mambo mapya. Wako wapi wanaopokea kwa shangwe na sifa? Pokea tena neema ya Bwana. Mungu akukutanishe, Mungu ayafungue macho yako uone pia tatu. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Ninakuombea asubuhi ya leo, unapoondoka pale ulipo, ukienda kazini, unapoondoka kwenye ibada hii, ninakuombea pia tatu itakayokupa neema ya kurelax. Ayayayaya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie just relax. Mwambie tena, hey, just relax. You have to relax. Ninakutakia kurelax. Hata kama umeamka, umeota usiku kucha, unarusha kwenye mashimo, umeota juu ya kesi ulionayo mahakamani ya kwamba umeshindwa, ninakuombea asubuhi ya leo urelax kama Gehazi. Wako wapi wanaopokea, wanaosema tunapokea kurelax? Wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Okay. Nataka kuzungumza hapa ni hiki hapa, ya kwamba Mungu akusaidie uone fursa ambazo zimekuzunguka. Yaani ndicho nachokuombea hapa, uone nguvu ya Mungu iliyokuzunguka. Yaani mawazo yako yabadilike, uanze kuona nguvu ya Mungu iliyokuzunguka, na ujue ya kwamba you are not alone, hauko peke yako, ipo nguvu ya Mungu inayotembea pamoja nawe. Oh, yeah. Biblia inasema Waashami walipeleka majeshi, na Waashami walipopeleka majeshi kwa Elisha walifikiria kwamba watamkamata Elisha kama nzige, wanamkamata kama mhalifu tu, kama mtu wa kawaida, wasijue ya kwamba yupo Mungu anayetupigania na yupo Mungu anayesimama pamoja nasi katika maisha yetu. Haleluya. Zaburi niliyosoma inasema ulinisukuma sana, lakini ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanitengemeza. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinitengemeza. Lakini Bwana alinisaidia. Ulinisukuma sana, ulinisukuma sana. Unajua kuna kusukuma kidogo, lakini kuna kusukuma sana. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanitengemeza. Mimi sikuwahi kujua habari ya kusukumwa. Nilipokwenda Jerusalem, nilipokwenda Israeli, nilikwenda mahali ambako Yesu alisukumwa. Alipohubiri hekaluni, wale Wayahudi wakakasirika, wakambeba mzobe mzobe, wakaenda kwenye kilima kilichoko pembeni ya mji ili wamsukume. Nilipofika hapo, wapendwa, nilikuta mahali ambako Yesu alifikishwa kusukumwa. Kwanza ilikuwa ni desturi ya Wayahudi, wakitaka kukuua ni kama mahakama ya kunyonga mtu, wakikufikisha pale, wakikusukuma ni kama nguzo za umeme uunganishe 7 mpaka 10, alafu ni mporomoko wa mwamba uliosimama hivi. Nilifika pale nikasema, my God, my Lord, ni hapa. Lakini walipomfikisha pale ili wamsukume, Yesu aliwatoka kikomando. Hawakuelewa namna ambavyo alitoka kwenye mikono yao. Maana ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. My God, my Lord. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninataka niwaambie kila mtu aliyeko hapa asubuhi ya leo ana mshami, ana washami wake. Wapo washami ambao wamepeleka majeshi ya fitina, wamepeleka majeshi ya dhuluma juu yako, na wanajua ya kwamba wamekumaliza.
Nakwambia Washami wengine waache wawepo, maana kadiri Washami wanavyotuzingira ndipo na macho yetu yanavyofunguka kuona mambo makubwa ambayo hatukutazamia kuyaona. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie usiogope Washami wako, usiogope Washami wako. Washami wako wapo, Washami wapo, waliotengeneza majeshi wapo, watengeneza fitina wapo tu, wanaofikiri utashindwa wapo, wanaokudhulumu wapo, wapo tu, wanaohangaika na maisha yako usiku na mchana wapo, waliofikiri leo hautaamka wapo, walioanga ukiwa umelala wapo tu, wewe umejifunika neti na night dress, wao walikuwa uchi, wapo tu. Lakini Bwana amekutengemeza, lakini Jehova amekutengemeza. Hata asubuhi ya leo umeamka, bado wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakampigia Jehova makofi ya shangwe? Pigia tena Jehova, haleluya! Washami wako hapo tu, na nakwambia kama Washami wasingekuwepo, Gehazi asingeka aone, macho yake ya ndani yasingeka yafunguke, na asingeka aone ya kwamba ipo nguvu ya Mungu, jeshi la magari ya moto. Asingejua kwamba kuna magari ya moto, alikuwa anatembea tu siku zote. Lakini Washami ndio waliomsaidia, Washami ndio waliomsaidia, jeshi la Washami na uadui, enmity ya Washami ndio iliyomsaidia kuona, macho yake akafunguka. Mabibi na mabwana, acha nitumie hadhara hii asubuhi ya leo kukusaidia kushukuru, hata kama haujawahi kushukuru watesi wako na maadui zako. Acha mimi nishukuru, na mimi nina watesi wa kutosha ambao wamehangaika na maisha yangu. Wapo Washami, lakini ninawashukuru kwa kadiri walivyonisukuma. Bwana alinitengemeza. Walinisukuma sana, lakini Bwana alinitengemeza. Lakini kwa kusukumwa na Washami, my God, my Lord, macho yangu yamefunguka. Ay. Macho yangu yamefunguka. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Acha nikwambie hivi leo ya kwamba waliokuwa wanafikiri wanakumaliza ndio wamekuongeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliofikiri ya kwamba wamekufuta ndio wamekuandika. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Wako wapi akina Gehazi hapa ambao wanasema ahimidiwe Jehova kwa ajili ya Washami? Hivi kama sio Washami, macho ya Gehazi yangefunguka lini? Natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa, na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwashukuru watesi wangu wote kwa majina yao. Mungu awape maisha marefu, maana mliponisukuma ndivyo Bwana alivyonitengemeza. Macho yangu yamefunguka, macho yangu yameona kuliko nilivyokuwa nimeona. Mai. Nilikuwa naona hapa, lakini tangu mlivyohangaika na mimi nimeona mbali zaidi kuliko namna ambavyo nilikuwa naona zamani. Wako wapi akina Gehazi hapa ambao wanasema ninaona? Wako wapi akina Gehazi hapa ambao wanasema ninaona? Inua mkono wako, piga makofi mengi. Wapo watu hapa ambao kama sio wewe mtesi wangu nisingeona madigrii nilionayo. Kama si wewe mtesi wangu wala nisingeona nyumba nilionayo. Kama si wewe mtesi wangu wala nisingeona. Kama sio wewe Mwashami wala nisingeona haya ambayo ninaona leo. Macho yako yatafunguka. Badala ya adui kukusababisha uvunjike moyo, uende ukapate mapresha, Mungu akusaidie na kuombea upako wa Elisha. Adui anapokuzingira uone uweza wa Mungu kwenye maisha yako, usione fursa. Achana na ile habari unatembea na kinyongo, umeandika diary. Never. Hakuna Samueli aliyeandika katiba. Samueli aliyepaka mafuta, mfalme wa kwanza wa Israeli, alimiminiwa mafuta na Samueli. Samueli, a very greatest person all over the world, lakini hakupatikana Samueli bila Penina. Ni Penina aliyemsababisha Hana kupata Samueli. Ni Penina aliyemchokoza Hana kupata Samueli. Macho ya Hana yalikuwa yanaona ugumba, macho ya Hana yalikuwa yanaona mateso na manyanyaso, lakini kwa uchungu wa Penina Hana alikwenda kwenye madhabahu akang'ang'ana, macho yake akaona maternity. Yesu Kristo Mwokozi. Macho yake akaona pempasi, macho yake akaona nepi, hakuwahi kuziona nepi. Macho yake akaona maziwa ya mama yanafanana fananaje. Macho yake akaona mtoto wa kiume. Baada ya hapo macho yake akaona watoto wengine watano, wa kike na wa kiume. Hayo makofi hayatoshi. Wako wapi watu wanaonielewa? Akina Gehazi, nasimama hapa nasema pokea. Nasema tena pokea neema ya Bwana. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie macho yako yaone. Washami wakusaidie uone, Washami wakusaidie uone. Na mimi ninasimama hapa na watangazia wote ambao mna mgogoro kazini, una Washami kazini, badala ya kufukuzwa kazi utaona mambo makubwa. Haya. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Macho yako yaone, macho yako yaone, macho yako yaone. Ninashukuru sana, ninasikia kunyenyekea mno kumshukuru mtesi wangu namba moja, na anajijua, yani anajifahamu, yani anajielewa namna ambavyo alinisaidia nikapata haria, alinisaidia wengine wakaorganize majambazi nikapata ukuta, alinisaidia. Kadiri alivyopanga mambo ya kuniangamiza ni kadiri macho yangu yalivyofunguka yakaona vingine. Yani ninakushukuru, natumia hadhara hii na vyombo vya habari dunia nzima, acha nikushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Umenisaidia, umekuwa mshami, umefungua macho yangu nikaona mambo makubwa. Yeah. Yani kuna mtesi wangu alihakikisha anani silence kimya, anahakikisha sintasimama mahali popote, akanichafua alivyoweza. Leo ninahubiri dunia nzima asubuhi na jioni. Sasa kwa nini nisishukuru hivi? Kwa nini nisiseme asante? Pengine nilikuwa sijamshukuru. Acha nitumie nikwambie, umefanya kazi nzuri, work done well. My God, my Lord, my God, my God, my God. You did good. Kama uelewi Kiswahili, you did good. Umefanya vizuri sana, maana kadiri ulivyonizingira macho yangu yamefungua. Kwa wapi watu ambao wananielewa hivi leo? Inua mkono wako, piga makofi. Changamoto iliyokuzingira macho yako yafunguke. Hebu piga high five kwa watu wawili watatu, waambie kila changamoto ifungue macho yako. My God, my Lord, ninafuta kila aina pressure na kisukari na msongo wa mawazo. Kila changamoto ambayo unayokutana nayo, acha ifungue macho yako. Acha ujinga ukutoke. Ni maadui zako watakaotenganisha ubongo wako na makamasi. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hao ndio ambao watakao kusababisha ufikiri sawa sawa, uone sawa sawa. Kazi ya maadui zako ni kuondoa matongotongo. My God, my Lord. Wapo waliojitahidi kunizuia nisihubiri kwenye fellowship moja. Leo nahubiri Sudan, Darfur, Marekani, Uingereza, dunia nzima. Walifikiri ninaishia pale waliponikamata, kumbe ndio kwa haya. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova, piga Yesu asikie, pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Haya. Wako wapi watu wanaonielewa leo, wanaosema asante Washami? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie asante Washami, waambie tena asante Washami, asante Washami. Piga makofi Yesu asikie. Hautakufa. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguke. Wako wapi akina Gehazi hapa ambao wanasema nakwenda kunywa chai this morning na mtangawizi? Ninakutakia appetite ya chai this morning. Have a very nice breakfast. Have a very nice breakfast. Hebu nisaidie kumtakia kila mmoja hamu ya chai asubuhi ya leo. No matter ni mambo gani umeamka nayo, no matter ni mambo gani ambayo umeamka nayo, Nataka nikwambie, hata kama walikuzingira, Bwana anakutengemeza. Wao wanakusukuma sana, lakini Bwana na akusaidie. Nasimama kwenye madhabahu hii, natangaza msaada wa Bwana juu yako, na utangaza msaada wa Bwana juu yako. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kwenye biashara yako, Bwana akusaidie kwenye familia yako, Bwana akusaidie kwenye kazi ya mikono yako, Bwana akusaidie. Walifikiri umekufa, Bwana akusaidie. Inua mkono wako. Wenye kutegemea msaada wa Bwana wangepiga makofi, piga kama mbao. Ni msaada wa Bwana. Ukiniona ninahubiri asubuhi ya leo, ni msaada wa Bwana. Ukiniona nina furaha, ni msaada wa Bwana. Ukiniona ninaishi, ni msaada wa Bwana. Wasukumao wapo, wasukumao sana wapo, lakini nasimama hivi leo, hautakufa kifo cha kusukumwa. My God, my Lord, kama Yesu hakufa kifo cha kusukumwa, na mimi nasimama kwenye madhabahu hii nasema hautakufa kifo cha kusukumwa. Biashara yako haitakufa kifo cha kusukumwa. Kipawa chako hakitakufa kifo cha kusukumwa. Maisha yako hayatakwisha kwa kusukumwa. Hivi unajuaga Waswahili? Mimi nimesomea Tanga, najua Kiswahili cha Tanga vibaya mno. Anaweza kafa mtu Tanga ukasikia wala siku zake zilikuwa hazijafika, kasukumwa huyu. Ushawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Kwamba kasukumwa huyu. Kafia ngapi? Ngamiani. Yule kasukumwa. Na mimi nataka nikuambie, Yesu alimsukuma akifikiri angefia kwenye pango, kumbe kifo chake original ni juu ya msalaba ili alete ushindi. Na mimi nasema hautasukumwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaopokea nasema pokea. Nasema tena. Hallelujah. My time is over. My God, my Lord. My time is over. Let us pray. Simama kwa miguu, simama pale ulipo. Inua mkono wako. Nataka niombe kwa ajili ya macho yako. Mkono wako mmoja shika kwenye paji lako la uso. Nataka niombe macho yako yapate kufunguliwa, ya ndani na ya nje. Mungu akuonyeshe fursa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo. Angalia kila mtu aliyeingia kwenye ibada hii na wale wanaotusikia mahali mahali, wamezingirwa na Washamu. Washamu wamewazingira, e Bwana. Lakini asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyesema nasi ya kwamba adui yetu ametusukuma sana, lakini wewe umetutengemeza, wewe umetusaidia, hukutuacha tukaanguka. Baba, ninawaombea watoto wako hawa juu ya maisha yao, hawatakufa kifo cha kusukumwa. Karama yao, kipawa chao, maisha yao hayatakufa kifo cha kusukumwa. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako, ninaomba uwafungue watoto wako macho kama Gehazi alipofunguliwa katika changamoto anayopitia, acha wakaone fursa katika maisha yao mahali walipo, e Bwana, ambako pamewakatisha tamaa, hapo hapo kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo kazi, hapo palipowakatisha tamaa, kwenye hii familia, hapo hapo, e Bwana, ninaachilia divine provision, natangaza divine provision, naondoa roho ya mateso ndani yao, ninakomesha roho ya mateso kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho shetani alikipanda tunaking'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu. Efata, in the name of Jesus. Efata, funguka, funguka, funguka. Macho yako yaone, uwezo wako wa ndani uelewe, fahamu zako za ndani zifunguliwe. Pokea neema ya Bwana, pokea uoni, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu wa rehema, ninakusihi watoto wako wanaondoka saa hii kwenye nyumba hii, ninaomba uwalinde njiani, uweza wako uende pamoja nao, uwashike na mkono wako ulio hodari, uwazingire njiani, damu ya Yesu ikawanenee mema. Waashami wote ambao wamewazingira, Baba, ikawe ni fursa ya kuona nguvu yako kwenye maisha yao. Zikubali na dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani ikapate kuwanenea mema, uwashike na mkono wako ulio hodari. Wabariki Mungu Mwenyezi, waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Macho yako yakafunguke, ukaone fursa maishani mwako. Mungu akakusaidie, na tangu leo hautakufa kifo cha kusukumwa. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Jehova tena makofi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nachukua sadaka yako kwa haraka, sadaka nzuri unayemwambia Bwana, kwanza sintakufa kifo cha kusukuma. Pili, acha macho yangu yakapate kufunguka. Endelea kuomba unapoondoka mahali hapa kwenda kazini. Mungu akubariki na Mungu akutangulie. Enenda ukauone mkono wa Bwana na nguvu ya Mungu iende pamoja nawe sasa na daima. Amen. Pale nje pana kitabu, tafadhali ukisikia na ukiona umuhimu, na ni muhimu sana, imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ukiweza kupata nakala ingekuwa baraka kwako. Mungu akubariki sasa na daima. Amen.
Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukibariki maisha yangu. Hey, yeah. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Sema nimeuona mimi. Hallelujah. Nimeuona. Yeah, yeah. Maishani mwangu nimeuona mimi mkono wake, nimeuona. Mimi nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Mimi nimeziona baraka zake. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeziona baraka zake zikizunguka pande zote. Nimeuona mkono. Hallelujah.